Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na uchaguzi huo wa Mungu ni uchaguzi wa milele, sio jambo la muda kitambo kidogo. Hii ingetupelekea tuulize swali, kwa nini wengine wanaokoka na wanashindwa? Kama uchaguzi huu ni wa milele, wanaoshindwa wanashindwa kwa matakwa yao wenyewe. Narudia kusema, wakati kuokoka ni uchaguzi wa Mungu na kuishi milele katika wokovu ni uchaguzi wa Mungu wa milele, wanaoacha wokovu wanaacha kwa matakwa yao, na wala wasisikizie shetani. Wanapotea kwa sababu ya tamaa zao wenyewe. Sema amina. Mimi namuondoa shetani hapo kwa sababu Biblia ilishamuondoa shetani. Maana Yesu mahali fulani anasema, nitalijenga kanisa langu ambalo misingi ya kuzimu haitalishinda. Haleluya! Hii inatuambia tumetengenezewa wokovu wa milele. Kwa hiyo tumechaguliwa kwa uchaguzi wa milele. Ndio maana tukasoma ile Timotheo ya pili ile sura ya kwanza na ule mstari wa 9 kwamba uchaguzi wetu ni wa milele. Haleluya, haleluya. Kuna watu wengi wamechaguliwa katika mambo kadha wa kadha. Ulichaguliwa wakati wa kuolewa, ulichaguliwa wakati wa kuoa, ukachaguliwa wakati wa kazi, ukachaguliwa wakati wa kuandikisha watu kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ukachaguliwa kwenye hizo nafasi mbalimbali, ukachaguliwa. Lakini uchaguzi wa wokovu wako ni bora kuliko uchaguzi mwingine wowote uliokwisha kufanyika. Sema amen. Hebu tuone upendeleo wa Mungu katika uchaguzi huu, kwamba uchaguzi wako ni bora kuliko uchaguzi wa watu wengine wowote. Nikampatia mtu mmoja nafasi atuwakilishe, anaitwa Vashti. Vashti alikuwa ni mwanamke malikia aliyewahi kuolewa na mfalme fulani. Ukisoma habari zake katika kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 17, ni kuonyeshe vile uchaguzi wako wewe ulivyo bora, ulivyo na nguvu kuliko uchaguzi mwingine wowote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Katika kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, na huyu Esta akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Haleluya! Akapata neema na kibali kwa mfalme kuliko mabikira wote. Basi huyu Esta akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malikia badala ya Vashti. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie jirani yako, wewe ni bora kuliko Vashti. Mwambie tena, wewe ni bora kuliko Vashti. Mwambie wewe ni bora kuliko wale watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu uchaguzi wako, kuhesabiwa haki kwako kwa neema, kwa njia ya imani ni uchaguzi wa kimungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uchaguzi mwingine una kikomo. Uchaguzi wowote ule wa kidunia una mipaka yake. Wakati mwingine unafika mahali unashindwa kukidhi vigezo, lakini uchaguzi huu wa kimungu ni uchaguzi wa milele. Sema amina. Maana kwa neema yake wewe unafanyiwa kila kitu na Mungu. Kila kitu, kila kitu kinachofanyika kwako kinafanyika kwa neema ya Mungu. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako, sio kwa jitihada zako, sio kwa bidii zako, sio kwa matendo yako. Umefanyika hivyo ulivyo, umefanyika hivyo ulivyo kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wapendwa, ninapotafakari haya mimi naenda mbele zaidi. Sio swala la wokovu tu, hata suala la maisha ya kila siku. Mimi nachukulia kwamba yale yanayotokea katika maisha yangu Uchaguzi wa Mungu unaosukumwa na neema yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hii itampelekea mtu afike mahali asijivune kwa namna yoyote, aseme kila kitu kinachoendelea kwangu kinasukumwa na neema ya Mungu. Soma katika kitabu cha Kutoka sura ya 33. Kutoka 33 tuone mstari wa 17. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami ninakujua jina lako.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Wewe unaitwa nani? Jina lako? Mungu anakutaja kwa jina lako. Anasema haya maneno anayoyasema kwa Musa anayasema kwako. Bwana akamwambia, weka jina lako pale. Anasema nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema machoni pangu, nami ninakujua jina lako. Unaitwa nani? Hilo jina lako. Wewe umepata neema machoni pa Mungu, alafu Mungu anakujua. Kwa nini anakujua? Hajakujua tu kwa baada ya kufanya vitu fulani, hapana, alikujua tokea milele. Ndio maana hata uliporukaruka ukajiingiza kule vichakani, ukafanya mambo yasiyofaa, ukafanya mambo yasiyopendeza, ukawa chukizo kwa jamii, ulipokuwa umeharibika sana, ndipo Mungu akaja akakuchomoa kutoka kule ulikokuwa, akakuleta hapo mahali ulipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akaweka vipawa ndani yako, akakupatia chakula cha kila siku, akakupatia fedha kwa matumizi yako, akakupatia watoto, akakupatia wazazi. Amefanya aliyoyafanya. Haya yote ameyafanya kwa sababu ya neema yake. Kwa neema tunafanyiwa kila kitu na Mungu. Sema amen. Na hii inatuambia kama ni hivyo basi, ni bora kukaa katika neema ya Mungu, mna kila kitu. Haleluya. Daudi anafahamu hiyo. Mahali fulani akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Na hii anaisema kwa sababu alijua hajafanya chochote, lakini Bwana ndiye anayetosheleza maisha yake. Sema amina tena, na kwamba kila kitu kinachoendelea kwetu ni kwa neema ya Mungu. Wapendwa, hata mimi kusimama mbele zako mchana wa leo na kusema maneno haya ninayoyasema mbele zako, haya yote yanatokana na neema ya Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tukisonga mbele katika mambo haya, Biblia inasema pamoja na kuwa hivyo ulivyo, pamoja na yale yote ambayo Mungu amekufanyia, unaonywa usiipokee neema ya Mungu bure. Watu waseme amina. Usiipokee, usiikalie, usiitumie bure, usikae nayo kwa hasara. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaposoma katika kitabu cha Wakorinto ya pili sura ya 6 mstari wa 1, Biblia inasema nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hii inamaanisha nini? Wokovu wetu, maisha yetu na kila kitu ndani yetu tumepata kwa neema yake. Baada ya neema hii tuliyoipata, wokovu huu tulioupata kwa neema yake, ili tuweze kuendelea katika ubora ule ule, kuna kitu tunapaswa tukifanye. Sema nina ile hali ya kufanya bidii kuyafanya yale yaliyowekwa ndani yetu. Biblia inasema kuifanyia kazi neema, kuijenga ile neema ili iendelee kutenda kazi, kuilea ile neema ili iendelee kutenda kazi. Na hii ndiyo inampasa kila Mkristo afanye majukumu yake kama inavyompasa. Sema amen. Na hii ndio ilikuwa nazungumza kwa habari ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kwamba inafanya kila kitu katika maisha yako, lakini hiyo neema ya Mungu Imefanya kazi pamoja na imani, na hayo mawili yakapelekea kuhesabiwa haki. Sema amina.